Yeye
Mungu atawasamehe.
Rudini, nasema rudini Yeye Baba, yeye Mungu.
Rudini, rudini, kwa Mungu wenu. Dhambi mnazofanya Mungu atawasamehe.
Tuliomo ndani basi siwezi nikaanza, nianze na kumkaribisha ndugu mtumishi wa Mungu, Mungu akutie nguvu, ndugu yetu Simwanza, kwa jambo hili ambalo limekufika. Kama lipo lolote unaweza ukaelezea, kwa sababu kule hatutakuwa na maiki. Karibu, baadaye nitaendelea na wengine kama uwezekano upo wa kusema.
Ndugu zangu wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu mchana huu wa leo kwa kazi hii nzuri ambayo Bwana ametukabidhi. Nichukue nafasi hii jamani kuwashukuru sana sana ndugu zangu wanakijiji wote mlionikimbilia kwa ajili ya msiba huu. Ndugu zangu pamoja na familia yangu, sina cha kuwalipa zaidi ya kuwashukuru kusema asante. Mungu mwenyewe wa mbinguni ndiye atakayewalipa. Kuna wageni wametoka mbali sana, waliposikia taarifa hii wamenikimbilia kuja kutuunga mkono. Namshukuru kimjele mwenzangu hapa Kaemba, naye ametokea Dodoma. Alipopata taarifa ya msiba huu akaona asikae kimya, akaja kuungana na mimi leo hii. Kuna wakamwana zangu wametoka Dar es Salaam, wamekuja na familia yangu mpaka hapa. Kwa kweli naomba Mungu awabariki sana ndugu zangu. Mungu awabariki kweli kweli. Na kusanyiko zima mlieacha shughuli zenu, mmekaa nyumbani pale kusubiri huu msiba mpaka siku hii ya leo. Natambua kwamba wakati huu ni wa kilimo, lakini kwa moyo wa upendo mlionao mmeacha shughuli zenu, mmekuja kututia joto familia ya kina Simwanza. Akina Simwanza wenzangu, nawashukuru sana kwa kazi njema mlioifanya mpaka dakika hii bado mnaendelea kuifanya. Nasema ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Tuendelee kushikamana, tuendelee kusaidiana na Mungu wa mbinguni atubariki sana. Pamoja na shemeji yangu la watu ni wengi ndugu zangu, na sijakaa nikatulia, mtaniwia radhi, mtanisamehe. Wale ambao nitawaacha mtanisamehe sana. Tutaendelea kuwasiliana baadaye, ila tu kwa ujumla nasema jamani, Mungu awabariki sana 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 kwa moyo wenu huu kunitia nguvu.
Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tuko madhabahuni. Pole sana, ni pole ya wote. Tangazo hili ninalolileta, tuna watu wanaweza kawa na rambirambi binafsi au unaweza ukawa na rambirambi ya kikundi. Naomba mnione. Yeyote yule ambaye atakuwa na rambirambi ya binafsi au tangazo la kwamba yeye kama kundi wana rambirambi ya kumpa mfiwa, ni vizuri walete taarifa ili wakati wa kutoa zile rambirambi tuseme tuna watu fulani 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 au kikundi fulani. Itaturahisishia sana kwenye ratiba. Sio tuko pale alafu na unasema na mimi nipo na mimi nipo. Kwa hiyo naomba tu kuanzia sasa mwenye rambirambi anione ili tumuweke kwenye ratiba hiyo. Asante.
Kwa muda mfupi kulingana na muda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Francis Radon Siwelwe, ni mtumishi natumika pale Morogoro mjini. Tutakwenda kusikiliza maneno ya Mungu, na kabla ya maneno ya Mungu tunajua kilichokututanisha hapa ni msiba. Pole sana wafiwa wote, na mimi mwenyewe ni mfiwa. Najua ni mke wetu huyu. Huyu aliyemuoa ni kaka yangu, huyo Tito Simwanza ni kaka yangu, na yeye ni shemeji yangu. Kwa hiyo ni msiba wa kwetu pia. Haleluya.
Tutakwenda kuomba kwa ajili ya maneno ya uzima ambayo yatatuongoza kwa ajili ya kumsindikiza mwenzetu kwenye nyumba yake ya milele pale ilipoandaliwa. Kabla sijasoma neno, niombe tuombe sasa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya wakati mzuri ambapo umetukusanisha kwa sababu ya msiba huu mzuri ambao umemtwaa mtumishi wako aliyesimama na imani yake toka ameokoka mpaka anatwaliwa. Hakuwahi kukuacha, amekuwa akikuabudu akisimama na wewe, na leo ametuunganisha mahali hapa. Tunaiomba neema yako ile iliyokuwa ndani yako ya kukuamini ikaendelee kuishi naye, na kila aliyeko mahali hapa akapate kujifunza jambo kupitia msiba huu, ya kwamba mwenzetu amemaliza mwendo na sasa kazi imebaki kwetu. Ni katika jina la Yesu Kristo, kaliachilie neno lako katika masikio yetu, likapita katika ufahamu wetu, likatufungue na kuelewa yale yaliyo mbele yetu, ili tukapate kujua mapenzi yako, ya kwamba hapa duniani sisi ni wapitaji tu, sisi ni wapitaji, hapa sio kwetu, kwetu ni kwako mbinguni. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaliweka neno hili mikononi mwako, ili Baba ukatawale maneno yatakayotoka yatoke katika kinywa chako na si katika mawazo ya mwanadamu bila anavyofikiri, bali wewe ukatangulia kupitia Roho wako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, na wote tuseme amen. Amen. Takwenda kuanza kusoma maandiko kutoka kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 8 mstari wa 51. Tasoma maneno mistari 6. Naanza. Maandiko yanasema hivi. Mimi nasoma Biblia ya Neno. Unaweza kuona ni tofauti na Bible Society. Biblia ya Neno, neno kwa neno. Anasema, amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Huu ni mstari wa kwanza kabisa, 51. Hataona mauti milele. Mstari wa pili anasema, basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo. Huyu anayeambiwa, Yesu anawaambia, yeye atakalishika neno, huyo hatakuwa na mauti milele. Lakini watu walikuwa wanasikiliza wakamwambia, wakang'amua, wameazimia, wamejua ya kwamba huyu Yesu anayesema hivi ana pepo. Oh, haleluya. Hawakuelewa anayezungumza haya ni nani. Naendelea mstari mwingine unaofuata. Wa 50, wanaomalizia huwa anasema Abrahamu amekufa. Wanamweleza Yesu sasa kana kwamba wanajua Abrahamu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Wanamshangaa Yesu kwa maneno yale. Unawezaje usione mauti milele? Hawakuelewa. Tuendelee. Umkuu kuliko baba yetu Abrahamu ambaye amekufa, nao manabii wamekufa, wajifanya u nani? Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena ya kuwa ni Mungu wenu, wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa muongo kama ninyi. Ni maneno ya Yesu anazungumza. Lakini namjua na neno lake nalishika. Mstari ule wa 56. Abrahamu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Haya ni maneno ya mafunuo. Huwezi kukuta mtu anasoma somo, anasumbuaga sana maana yake. Haleluya. Sasa nataka hapa, kwa sababu ya msiba huu, yatukumbushe, tuangalie mstari moja tena. Nataka nisome tena, nizungumze tu kufafanua kipengele hicho. 21 na mstari wa 8, Ufunuo. Ufunuo 21 mstari wa 8. Takwenda kusoma na hapo tena mstari wa 1. 21 mstari wa 8 anasema hivi.